Na sehemu yoyote ile, lakini pale ambapo wanaona labda wanatishiwa nyadhifa zao au wanakosolewa, huwa wanatumia kisingizio cha kutenganisha dini na siasa. Lakini niseme tu kwamba Kikwete haya aliyoyasema, amezungumzia mahali mambo ya kisiasa mahali kwenye dini. Yeye mwenyewe wakati anazungumza hapo alikuwa kwenye dini, ili aliachaje kuzungumza mambo ya kidini mahali penye dini akazungumza siasa? Kwa hiyo unakuta hapo mtangazaji tayari alichanganya, ametumia dini kukosoa mambo ya kisiasa. Kwa nini asitumie dini kukosoa mambo ya kidini?
Lakini huoni hapo kama kuna hoja kwamba viongozi wa dini wakae katika mstari wao, viongozi wa kisiasa wakae katika mstari wao, tusichanganye haya mawili, kwa sababu anasema hilo huenda likahatarisha amani iliyopo na kuvuruga utulivu uliopo. Huoni kama kuna hoja hapo nzito anayojaribu kuiwasilisha?
Anazungumza anachozungumza, hata hatoi mfano kwamba ni hatari ipi ambayo viongozi wa kidini wamehatarisha labda, kwa sababu mimi ninavyofahamu viongozi wa kidini wanashughulika na masuala ya kijamii, masuala yoyote ya jamii viongozi wa kidini wanashughulika nao, na si mara ya kwanza kuweza kutoa waraka mbalimbali, iwe wa kuunga mkono serikali au wa kukosoa pale serikali ambapo haifanyi vizuri, kwa sababu ni wasimamizi wa jamii. Lakini pia katiba ya nchi inasema kila raia, kila mtu, kila taasisi anayo haki ya kutoa maoni, ya kukosoa, ya kuelezea jambo lolote, alimradi havunji sheria.
Unaona kwa nini Rais Jakaya Kikwete alitoa tamko hilo?
Atakuwa ametoa tamko hilo, nadhani kwa wengi, mtazamo wa wengi ni kama anajibu waraka ambao ulitolewa na maaskofu wa Kikatoliki ambao ulikuwa na kichwa kinachosema sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Walikuwa wanakosoa mkataba mbovu wa bandarini, na kilichosema mtangazaji, kwenye ukosoaji wao hawakuzungumzia masuala ya kidini, walizungumzia jinsi mkataba ulivyo mbovu kwa mustakabali wa taifa letu, lakini pia uhuru wa taifa hili na katiba inasema nini. Hivi ninavyoeleza mtangazaji, kuna viongozi wengi ambao ni wachungaji, ni wanachama wa vyama vya siasa, wako hata bungeni. Mbona hasemi kwa nini mnakuja viongozi wa dini mnakuja kufanya siasa? Tuna wachungaji wengi tu ambao hata Kikwete mwenyewe amewahi kuwateua ambao pia ni viongozi wa kidini, akiwemo marehemu Rwakatare.
Sasa je, unadhani tamko kama hili la viongozi wa kidini kama ulivyolieleza sasa hivi, unadhani kwamba matamshi kama haya mtu anaweza kusema kwamba kanisa limeacha mwongozo wake na kujiingiza katika masuala ya nchi au ya kisiasa?
Atakuwa amekosea sana, kwa sababu kanisa linashughulikia na kitu chochote cha kijamii ikiwemo siasa.
Nam ni Gwandumi Mwakatobe, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, akitoa mtazamo wake kuhusu onyo alilolitoa rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Kikwete.